Baada ya mchezo wa leo, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, baada ya Young Africans kushinda mabao 4-0, rasmi CAF wametoa orodha ya vilabu ambavyo tayari vimekwisha kutoboa hatua ya robo fainali kwa maana ya kufuzu. Hadi sasa hizi ndizo timu zilizofuzu hatua ya robo fainali ya CAF Champions League 2023-2024. Timu ya kwanza ni Young Africans, Petro de Luanda, ASEC Mimosas, TP Englebert Mazembe, Al Ahly ya Misri na Mamelodi Sundowns. Hizo ndo timu pekee ambazo hadi hivi sasa zina uhakika wa kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu zitakazofuata ni mechi ya mwisho ndio itaamua nani anakwenda kucheza katika robo fainali akiungana na hizi ambazo tayari Young Africans wanakuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kufuzu kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika to the quarter finals. Young Africans ni kwa mara nyingine tena wanakuwa na mafanikio baada ya msimu uliopita kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu wamejititumua na wamefika robo fainali. Ndio wanaanzaga hivyo, unaweza ukawakuta wananchi fainali ya CAF Champions League tena kwa msimu huu, kwani lolote linawezekana. Kikosi wanacho, timu wanayo, benchi la ufundi wanalo, uwezo wanao, wachezaji wanao, na ubora ni mkubwa kwenye kikosi chao. Leo Mwarabu amepoteana katika dimba la Benjamin Mkapa, na hii ndio Young Africans iliyompiga mnyama goli 5-0, wakasema watu wameroga, kumbe watu wakasema watu wameuza mechi. Ndivyo isivyo. Mzee wa Jambia alisema waende wakaombe radhi. Young Africans wana ubora wa hali ya juu. Quality, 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 quality is always matter.